Mimi naitwa Eric Benedict Hamisi, ni kaimu meneja mkuu wa kampuni ya huduma za meli au Marine Services Company Limited. Hii kampuni yetu inahusika au ina jukumu la kusafirisha abiria na mizigo kwenye maziwa yetu yote makuu matatu, yaani Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika. Tuna meli zetu ambao kwa bahati mbaya sana meli zetu meli chakavu za siku nyingi, lakini sasa tunaona mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais anatuletea katika sekta hii ya usafiri wa majini. Mheshimiwa Rais atashuhudia utiaji wa saini wa mikataba minne ya meli, ya ujenzi wa meli. Kwanza, mkataba wa kwanza ni ujenzi wa meli mpya Ziwa Victoria. Hii meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo, ikiwemo magari madogo madogo kama station wagon, magari 20. Hii meli ni kubwa sana. Itakuwa na urefu wa mita 90. Kama mnafahamu MV Victoria ndio meli kubwa ambayo ilikuwepo hapa, na hii ina urefu wa mita 79. Sasa hii ni meli kubwa zaidi. Toka nchi hii imepata uhuru, hakuna meli kubwa kama hii ambayo imekwisha kujengwa, na tena kwa kutumia fedha za Tanzania. Mradi huu wa meli mpya utakapokamilika utakuwa umegharimu serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 88, ambao ni uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa na serikali ya awamu ya tano. Kampuni ambayo inajenga meli hii ni kampuni ya Korea inaitwa Gasentech, ikishirikiana na kampuni nyingine ya huko Korea inaitwa Kangnam Corporation pamoja na Suma JKT. Kwa hiyo meli hii itajengwa ndani ya miezi 24, itakamilika na itajengewa hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo ni fursa hata kwa watu wa Tanzania kupata ajira kwenye ujenzi huu, na pia tutapata knowledge transfer kutoka kwa wataalamu. Na kama unavyofahamu wa Korea ni wataalamu wakubwa sana wa kujenga meli duniani. Lakini mradi wa pili ni mradi wa Chelezo, ujenzi wa Chelezo. Chelezo ni slipway. Chelezo ni mahali ambapo meli ile itajengwa. Hii itakuwa ni permanent infrastructure, ni muundo mbinu wa kudumu ambao utakuwa hapa kwenye Ziwa Victoria na hapa hapa bandari yetu ya kusini, Mwanza Kusini. Hii itakuwa na ukubwa wa kubeba meli yoyote, ujenzi wa meli yoyote ndani ya yenye uzito wa tani 4000 na itakuwa na urefu wa mita 100. Kwa hiyo itaweza kujenga meli yoyote kubwa hata zaidi ya hii ambayo tunaijenga sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona, na pia infrastructure kama hiyo haipo Tanzania. Hii ndio itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo ni mambo makubwa sasa yanakuja katika mapinduzi ya usafiri wa majini ambao serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli inaleta katika ukanda huu wa maziwa makuu. Mradi wa tatu ni ujenzi wa ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria. Hii meli mnafahamu ilikuwa inafanya safari kati ya Mwanza na Bukoba, na ilikufa mwaka 2014. Toka miaka sasa hivi karibu minne hatuna usafiri wa majini ambao ni usafiri wa kika wa kwenda Bukoba. Sasa Mheshimiwa Rais ameliona hilo na ametuwezesha kujenga hiyo meli, kuitengeneza hiyo meli, kuikarabati na kuwa mpya. Maana ukarabati ni kutoa engine kabisa zote na kuweka engine mpya, kutoa majenereta yote na kuitengeneza hiyo meli, na itaingia hapo shilingi za Kitanzania bilioni 22.7. Sasa bilioni 22 unaweza ukaona hiyo meli itakuwaje? Hiyo meli itakuwa mpya kabisa na itakuwa ya kisasa. Hiyo ujenzi utafanywa, huo ukarabati utafanywa na kampuni inaitwa KTMI, nayo ni ya Korea Kusini, ikishirikiana na kampuni ya Yukos Enterprise ya Tanzania. Lakini mradi wa nne na wa mwisho ambao Mheshimiwa Rais leo atashuhudia uwekaji wake wa saini ni mradi wa ukarabati mkubwa wa meli ya MV Butiama. Hii hapa nyuma yangu mnayoiona. MV Butiama ni meli ambayo ilikuwa inafanya safari zake kwenda Nansio Ukerewe. Na mnafahamu hii meli ilikuwa ni meli yenye spidi kubwa kuliko meli zote hapa ambazo zilikuwa zinakwenda Nansio. Sasa hii meli iliharibika mwaka 2010. Toka wakati huo haikuweza kwenda kufanya safari zake kwenda Nansio. Sasa na hii meli nayo itaingia kwenye ukarabati mkubwa na serikali itatumia bilioni 4.8 pesa ya Tanzania kwa ajili ya ukarabati wa hiyo meli. Nayo itabadilisha engine zake zote, zitawekwa engine za kisasa, engine ambazo zitakuwa zinatumia mafuta vizuri, engine ambazo zitakuwa na kasi. Nayo pia ukarabati wa hiyo meli utafanywa na hiyo hiyo kampuni ya KTMI ya Korea ya Kusini. Miradi hii yote Itagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 152. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa katika kuleta mapinduzi ya usafirishaji katika maziwa makuu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.